Daraja kwa timu ya Mombasa United imeendelea kuzua mjadala mkali huku viongozi wa shirikisho la soka nchini FKF kutoka ukanda wa Pwani wakisisitiza kuwa timu hiyo imekidhi vigezo kunradhi vyote vilivyowekwa mwanzoni mwa msimu huu, hivyo inastahili kupandishwa daraja moja kwa moja kushiriki ligi kuu ya Kenya msimu ujao. Wakizungumza wakati wa hafla ya kuzitunuku timu za Mombasa United na Marine Queens kwa mafanikio yao ya msimu uliopita, viongozi hao wamesema kanuni zilizowekwa kabla ya msimu lazima ziheshimiwe ili kulinda uadilifu wa mashindano.
Wazi ikaonyesha kuwa three teams from NSL zitapanda na three teams from Premier League zitashuka. Hii imeshuka mpaka kwenye Division 1 zikagawanywa into four groups, ikaja mpaka Division 2 mpaka regional. Kwa hivyo haiwezekani wala haitowezekana kuwa sisi tuwa concentrate na playoff. Hakuna playoff yoyote ambayo itafanyika, na kama itafanyika playoff, hakuna ligi ambayo tuweze itambua 2025 2026.
Tunaanza season yetu ya 2026 2027 tukiwa na all the three promoted teams from NSL in the Premier League and the bottom three from the previous season from the Premier League will be playing at a National Super League.
There's currently a case ambayo iko mbele ya Sports Dispute Tribunal, na sipendi kuongelea kesi ambayo iko kotini, lakini let me assure the fans of Mombasa ya kwamba Mombasa United will play in the Kenyan Premier League, come rain, come sunshine.